Ukijaribu kuwasikiliza watu waliowahi kunusurika kwenye ajali mbalimbali ambao wengi huwa wamenusurika kwenye ajali moja ama nyingine, watakueleza jinsi walivyokuwa na bahati ya mtende kutoka salama kwenye mdomo wa mauti na jinsi wanavyomshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hebu fikiria mtu akinusurika kufa kwenye ajali kubwa mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu. Hii leo nitakuletea miujiza ambayo imewahi kutokea kutoka kwa mwanadada Violet Constance Jessop au Miss Unsinkable aliyezaliwa Oktoba 2 mwaka 1887, ambaye ameingia kwenye rekodi ya aina yake duniani baada ya kunusurika kufa kwenye ajali kubwa tatu za meli ikiwemo ajali ya meli maarufu ya Titanic. Kwanza kabisa alinusurika mwaka 1911 kwenye meli ya HMS Hawke iliyozama na watu 524 walikufa na yeye alipona. Ya pili ni mwaka 1912 meli ya Titanic ilizama na watu 1517 walifariki na yeye alipona. Lakini ya tatu ni mwaka 1916 meli ya Britannic ilizama na watu 30 na walifariki na yeye alipona. Story inaanzia hapa. Kifupi ni kwamba kabla hajaanza kazi hiyo kwa mara ya kwanza akiwa na umri mdogo, Jessop alianza kuugua ugonjwa hatari wa kifua kikuu, yani TB, na madaktari wakamweleza yeye na wazazi wake kwamba hasingeweza kupona. Lakini hata hivyo, katika hali ambayo hakuna aliyetegemea, Mwenyezi Mungu alimsaidia na akapona maradhi hayo na maisha yakaendelea. Baadaye baba yake alifariki akiwa na umri wa miaka 16 tu yeye. Akalazimika kuanza kusaidia familia yake, yeye na mama yake, kuwalea wadogo zake. Mama yake alikuwa akifanya kazi ya uhudumu wa meli, kwa hivyo muda mwingi alikuwa akisafiri na kumwacha waangalie wadogo zake. Miaka ikaenda, kiza kikageuka nuru. Miaka michache baadaye mama naye alifariki na kumwachia jukumu la kuwalea wadogo zake. Akalazimika kutafuta ajira na hapo ndipo alipopata kazi kama aliyokuwa nayo mama yake ya uhudumu kwenye meli. Kulingana na ripoti ya History Inside a Nutshell, akiwa na umri wa miaka 21 alianza kazi hiyo kwa kuajiriwa kwenye meli ya Royal Mail Line. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1908. Miaka mitatu baadaye alihamishiwa kwenye meli kubwa na ya kifahari, kwa wakati huo ilikuwa inaitwa RMS Olympic. Mwaka huo huo pia, Septemba 20 mwaka 1911, meli hiyo ilipata ajali mbaya baada ya kugongana na meli ya kivita na Violet alinusurika katika ajali hiyo. Mwaka mmoja baadaye, Aprili 10, 1912, Jessop alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa ndani ya meli kubwa ya RMS Titanic wakati ikianza safari yake. Siku nne baadaye, meli hiyo iligonga mwamba kwenye bahari ya North Atlantic na kuzama. Zaidi ya abiria 1517 walipoteza maisha, lakini kwa mara nyingine tena Miss Unsinkable, mwanadada huyu alitoka salama huku akifanya kazi kubwa ya kusaidia na kuwaokoa watu wengine. Asubuhi iliyofuata, Jessop na wenzake waliokolewa na meli ya RMS Carpathia. Miaka michache baadaye tena, wakati wa vita vya kwanza vya dunia ikiendelea, kwa mara nyingine mwanadada huyu alikuwa kwenye meli kubwa ya HMHS Britannic, na wakati meli hiyo ilikuwa ikitumika kama hospitali kuwasaidia majeruhi wa vita vya dunia, ndipo ilipopigwa bomu na kulipuka kisha kuzama. Muujiza mwingine ukatokea. Mwanadada huyu akawa miongoni mwa watu waliosalimika na kupona. Katika ajali hii, mwanadada huyu alipata majeraha makubwa kichwani ambapo alipigwa na propellers za boti ya uokozi wakati akijaribu kujiokoa kutoka kwenye meli hiyo iliyokuwa inawaka moto. Hata hivyo, baadaye alipatiwa matibabu ya haraka na kupona. Kwa jinsi alivyokuwa akiipenda kazi yake, baada ya kupona alirejea tena kazini na maisha yakaendelea. Lakini tayari matukio yote ya kunusurika kwake kwenye ajali hiyo yalikuwa makubwa na alimfanya apate umaarufu mkubwa na akabatizwa jina la Miss Unsinkable, ikiwa na maana mrembo asiyezama. Aliendelea kufanya kazi kwenye meli baada ya kuokoka mara hizi tatu na akaendelea kwa miaka 34 hadi alipostaafu mnamo mwaka 1950 na alifariki dunia mwaka 1971. Inasemekana ni baada ya kuugua maradhi ya moyo akiwa na umri wa miaka 83. Huyu ndiye Miss Unsinkable. Kama unadhani umeokolewa mara kadhaa na mambo mengi, basi una haja kumshukuru Mwenyezi Mungu Na kuendelea kupiga kazi. Mimi ni Gina TZA.